Foreign nations including Kenya. Kwanza na budget ya Kenya ni kwamba we are headed for the worst times if that budget, if that policy statement is what will be implemented, is what will be passed, then we are headed for very worst times ahead. That one, according to me, is a finance policy statement prepared by vagabonds motivated by greed, not in the interest of the people, but in the interest of the oligarchs of this country and the big people, the people at the top of the pyramid. How can you, for heaven's sake, introduce a tax called a neonatal tax on newborn baby products? A budget prepared, a finance policy prepared by an expert is introducing a new tax called a neonatal tax on newborn products. Yaani ukizaa mtoto, hizo newborn products zitapigwa tax, itaongezwa. Then there is another tax coming up called the foreign remittance tax levy, such that kama uko na ndugu yako ako Dubai, akikutumia shilingi 1,000, serikali inakata hapo ushuru, foreign remittance tax. Then there is another tax called mazingira tax. Mazingira tax, tax ya environment on every product, kila kitu itawekwa tax ya environment. Then unaongeza VAT from 16% to 18% on all products, particularly bread, milk and sugar, the basics. Then unaongeza pay as you earn to 37.7%, pay as you earn. Then unaongeza yani to taxes mingi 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 una introduce. Hakuna hata kitu moja mnatuambia hii inakuanga na hii tax tumeitoa, sasa hizi haina tax. A government that cares about its people sometimes inafaa ifurahishe watu kwa kutoa tax kwa kitu. Sema umeongeza kwa hii but tumetoa kwa hii. Hakuna hata kitu moja inatolewa tax, kila kitu inapigwa tax, kila kitu inapigwa tax. Sisi tulikuwa nafikiri expert wa ODM ndio wataangalia maslahi ya Wakenya, kumbe expert wa ODM ndio anachukia mpaka newborn. Expert wa ODM anachukia mpaka newborns, anaweka tax, neonatal tax kwa newborn products na products zingine very basic things zinaongezwa tax, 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 tax. Eh? Na hizi pesa zote tunaokota. President Ruto has been in power for 2 years. Hii revenue yote amepata for 2 years, over 7 trillion. Amefanyia kazi gani? Situonyeshe tu mradi hata ya 100 billion moja tu, tuseme president amejenga hii na 100 billion. Revenue ile president amecollect for 2 years is over 7 trillion. Revenue, wacha mambo ya loans. Na mambo ya loan tunaenda kufanya kitu inaitwa defaulting. Tutashindwa kulipa kwa sababu loan imeongezeka tangu President Ruto achukue. Uhuru alikopa akakopa, Uhuru alikopa akakopa, hizo pesa hakuna kitu Uhuru alikuwa anafanyia. Tena Ruto akatuambia ninakuja kutoa Kenya kwa madeni, ninakuja kutoa Kenya kwa madeni. Sasa Ruto kumbe alikuwa anasema opposite. Na ujue Ruto wakisema kitu anamaanisha opposite. Sasa ameongeza loans Ukicalculate loan ya Dr. William Samoei Ruto for the last 2 years, Ruto amekopa 1.7 million per minute. Enda upige hesabu. 1.7 million per minute. 105 million per hour. Ruto amekopa 105 million per hour. 1.7 million per minute. Sasa tunaenda ku default. We are going to default. And if we default, there are consequences, very bad consequences. Tukidefault, kitu ya kwanza, we are blacklisted internationally. We cannot borrow internationally. Na mtu yoyote internationally hatataka kuhusika na sisi kwa mambo ya pesa. Kwa sababu we shall be blacklisted as defaulters, wakora, wenye wanakopa, wanakula, alafu hawalipi. Kitu ya pili, tutawekewa sanctions internationally. Kitu ya tatu, the shilling will lose against the dollar. Kitu ya nne, tutakuwa na inflation. Kitu ya tatu, companies hapa Kenya zitaanguka, zitafunga. That is the consequences of defaulting. And very soon I can see us defaulting. Because what President Ruto is doing, we are spending 70% of our revenue on loan servicing. We remain with 30% for development. Na hiyo 30%, 80% of it goes to recurrent expenditure. Inabaki kitu kidogo ya development. Na hiyo kitu kidogo inabaki ya development inaingia kwa mifuko ya watu. Alafu president anaenda kufungua miradi za county na miradi za CDF, miradi za county na miradi za CDF. Ndugu yangu hapa amenikumbusha ni launching, sio lunch. Anaenda ku launch. Sorry, thank you my brother. You know laws are very experts in English. So amenikumbusha it is not launching, it is launching. The reason I respect my law brothers is because they are very good in English. They have taught me English. For example, kama Mjaluo anatoka hapa anaenda side za Kawangware, umuulize where are you headed to, driving to Kawangware, atakwambia I'm locomoting toward the west side of Nairobi. Lakini mimi Mluhya siwezi sema hivyo. Yes. Our law brothers are good in English. Yes. Ama namalizia tu, namalizia. I'm finishing. Ama our law brothers akienda kupeleka gari yake kwa petrol station kujaza petroli, mimi kama Mluhya nitasema can you fill for me petrol worth 500 shillings? Lakini ndugu yangu Mjaluo atasema can you replenish my tank with combustion oil worth $500? Yes. So our law brothers are very good in English and we love it. Can we clap for our law brothers? So, ile mimi namaliza speaker. Namaliza na mambo ya tariffs. 1 minute, Mr. Speaker. I know we are constrained by time. Mambo ya tariffs. America, US wamepiga very many 185 countries in the world zimepigwa tariffs na US. China ndio inaongoza. China imepigwa tarifu ya 245%. Kenya tumepigwa 10% tarifu na US. Hii tarifu inamaanisha our exports into the US market zinapigwa tax. Kwa sababu siku za hapo nyuma tulikuwa tunapeleka products zetu US, our exports under the African Growth Opportunity Act, AGOA, zilikuwa zinaenda duty free, duty free. Now Trump amezipiga nini? Tariff. It means our exports will be expensive in US market. If I was the Kenya Trade Minister, kama ningekuwa trade CS wa Kenya, ningeanza mazungumzo na my counterparts in US so that kwa sababu sisi hapa Kenya tunapiga 10% all imports from US, ili tuondoe hii 10% tunawapiga na hao waondoe ile wametuwekea. Inaitwa reciprocal gesture. Everybody say reciprocal gesture. Reciprocal gesture. I will teach you more next time. Thank you.